Haikuwepo.
Kampani yetu wote makacha, Usma Bitoza kuna kabisa.
Ah,
Ikisnamagen eno katoa. Oh, nakonda kabisa.
Dogi Master.
Siamini miujiza mchu. Sauti ya nyuki nasikika. Sogea karibu baby. Times shafika, unipe uhuru dia. Nikisnapotoka tuko mlimani dia. Inavyonipenda East Africa. Dear, I love you dear. Oh dear, I love you my baby. Come, come.
Wako wapi leo?
Wako wapi leo? Anaona vizuri. Wakina Pingu na Denso.
Pingu na Denso.
Unaona vizuri? Wako wapi leo? Wakina Afande Sele. Watu walikuwa wanaimba ujumbe mzito. Mmoja ya msanii ambaye alikuwa na mashairi, yani unasikiliza ambao anasema yuko wapi Zedianto? Yuko wapi Belle 9?
Bere tisa. Mzee wa sumu ya penzi.
Sumu ya penzi ukisha ilamba sio kwamba inakukata.
This is RayVanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Sasa hivi Rayvanny ni international msanii wa huko mbele. Kibongo bongo kamaliza. Mtumishi wa Mungu naona mbali. Nini ambacho PROPHETIPM unakiona kwa Rayvanny?
Kuna utofauti wa kufika juu na kudumu juu.
Kufika juu Na kudumu juu.
na kudumu juu.
Yaani umefika juu udumu kule kule. Kuna watu wamefika juu wameshuka.
Wameshuka, wako chini. Wasikia huyu jamaa alitamba huyu. Wakati wake huyu. Huyu jamaa hivi na hivi. Huyu jamaa si aliwika sana. Huyu wakina Zedianto. Jini jini ananitesa na mimi. Anasema anasema
Zedianto.
Ananana chini na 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 na. Yuko wapi leo?
Yu wapi Zedianto?
Yuko wapi Zedianto leo? Alipanda juu, lakini nguvu ya kufika juu akadumu juu.
Haikuwepo.
Kampani yetu wote makacha, Usma Bitoza kuna kabisa. Ikisnamagen eno katoa. Oh, nakonda kabisa.
Dogi Master.
Siamini miujiza mchu. Sauti ya nyuki nasikika. Sogea karibu baby. Times shafika, unipe uhuru dia. Nikisnapotoka tuko mlimani dia. Inavyonipenda East Africa. Dear, I love you dear. Oh dear, I love you my baby. Come, come.
Wako wapi leo?
Wako wapi leo? Anaona vizuri. Wakina Pingu na Denso.
Pingu na Denso.
Unaona vizuri? Wako wapi leo? Wakina Afande Sele. Watu walikuwa wanaimba ujumbe mzito. Mmoja ya msanii ambaye alikuwa na mashairi, yani unasikiliza ambao anasema yuko wapi Zedianto? Yuko wapi Belle 9?
Bere tisa. Mzee wa sumu ya penzi.
Sumu ya penzi ukisha ilamba sio kwamba inakukata. Haki ya Mungu, huyu jamaa ana kipawa. Yaani ana kipawa yule dogo bala bala.
Bere tisa.
Yaani kipawa cha kutisha. Lakini yuko wapi? Kwa watu wanakufa na vipawa vyao kwa sababu kuna namna ya kudumu juu. So Rayvanny ni msanii mkubwa sana. Ana kipawa kikubwa sana, alafu anabadilika.
Okay.
Jua msanii mzuri ni yule anayebadilika. So yule tu anatetema, mama tetema, no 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 no. Sasa kwanza hiyo kama ameimba tetema, maana yake anaweza kaimba hata ragamafi.
Raga?
Ragamafi. Ana tetema, na unaona hilo biti ni gumu sana. Na na tetema, na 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 na.
Wanaojua muziki, yani kuna, yani anaweza kaimba kama Binman yule jamaa, yani kuna biti ngumu, sio kila msanii anaweza kaimba. Kwa hiyo kuna sehemu mtu akipita unajua huyu ana uwezo zaidi. Kwa hiyo Rayvanny ni mtu ambaye anaweza akabadilika.
Okay.
Anaweza akaimba hivi, anaweza akalia, anaweza akacheka, anaweza akakimbia na anaweza akatembea.
Kote na piki tu.
Yeah. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo wake wa kipekee, lakini inabidi ajitahidi sana, awe na nguvu ya kubaki juu. Yaani chochote utakachokifanya duniani, kama utashindwa kukaa sehemu ambayo umefika, itakuwa haina maana ya kuwa umeenda kule. Kwa sababu wengi walioko chini wanataka ushuke na wao wakae.
Walioko chini.
Namba moja kila mmoja anaitaka. Kwa hiyo ajipike. Alafu alinipromise atakuja akuje. Kwa hiyo mwambie IPM pia anasema ulichomfanyia nashukuru. Najua yuko B. Mimi nampenda kwa kweli. Sio kwamba issue za kuongea tu nini.
Yeah.
Mimi sio mnafiki. Mimi nikimkubali mtu namkubali. Yeah, so hajaja, lakini aliniambia kwamba sijui alikuwa ameenda kwenye show sijui wapi.
Hivi hakuja mpaka leo. Na imani kabisa kwa hekima ya chuo atakuja.
Haja sio lazima aje kanisani. Sio lazima. Hata akija nyumbani ansalimia, safi. Mimi naamini muziki ni kipawa kutoka kwa Mungu.
Yeah.
Uelewa wangu kidogo mimi uko tofauti na wenzangu. Wenzangu wanaamini ni dhambi, mimi naamini muziki ni kipawa kutoka kwa Mungu.
Maana wengine anaweza ka comment, mbona umeimba nyimbo za Mbidogi, Beri9?
Sasa mimi si unajua mimi I don't care.
Yeah.
Nafikiri sijui nijiite Mr. I don't care hata sijui.
Mr. Don't Care.
Yani mimi I don't care.
Hujali kabisa.
Mimi naishi maisha yangu. Mimi siwapagi watu maisha yangu.
Okay.
Mimi nayaishi maisha yangu. Changamoto kubwa tulionayo, tunawapa watu maisha yetu. Watasemaje? Wataonaje? Ha? Yaani mimi nishinde kuimba Tetema kisa wewe? Haya ndana tetema, mama tetema. Yaani nisiteteme kisa eti kuna mtu atacomment sijui nini. Wewe comment tu. Ukicomment ndo nini sasa?
Ndio bwana.
Ukisha comment ndo nini? Alafu mwisho wa siku wao wanaenda kuangalia Tetema chumbani peke yao.
Huko anakutukana
Yaani huku wanamtukana akitoka hapo chumbani kimya. Rayvanny aliua hapa. Tetema, linacheza mpaka jasho linamtoka. Akirudi sebleni, asante Yesu kwa sababu wewe ulikuwa unapiga Tetema chumbani wewe. Sasa mimi sio mtu wa unafiki unafiki. Mimi naamini music ni kipawa kutoka kwa Mungu. Na one day nitafanya event ya wasanii wote.
kanisani hapa.
So hapa hapa tosha.
Okay.
Yaani nitafanya event ya wasanii wote one day.
Wote.
Inaitwa, ndaifanya inaitwa namna
Ama itakuwa surprise
acha iwe surprise. Ila nitafanya, ndawaita wote, wote, yani wasanii nchi nzima.
event.
Waje wamshukuru Mungu kwa vipawa Mungu alivyowapa. Vile ni vipawa. Msanii kazi yake ni kuelimisha jamii, kuimba maudhui ya kuelimisha jamii, kufurahisha mioyo ya watu. Sio muda wote watu wanataka stress. Kuna muda mwingine mtu anatakiwa tu akae hivi tu aburudishwe. Salama, salamu nilizokutumia zimekufikia, uko salama na na na. Na leo unamwaza Lilian hapa. Hivyo kaka, sio muda wote kunaenda kwa lugha. Haya maisha, yani mimi nakwambia uokovu tumeufanya kuwa mgumu sisi wenyewe, ila sio
Kwamba bwana mimi siwezi kuwa na nyimbo ya msanii fulani, msanii wa Bongo Flava kwenye simu.
Haya, haina shida. Haina shida.
Hivi kwa mfano
Ndio maana wanamsumbua yule Joe Lagwa, sijui Joel Lagwa yule.
Joel Lwago si
Wanamshambulia nini hivi?
kwamba naenda na kutana na watoto wa Diamond si nani.
Kisa anakutana sijui na wasanii nini. Sasa Yesu alikaa na malaya. Kuna shida gani Joe Lagwa kukaa na Rayvanny au kukaa na Diamond au kukaa na nani? Yani utoto mwingi kwenye wokovu, ndio maana tuendelee.
Hivi kwa mfano ukiwa kwenye gari,
Ongelea wasanii wenzetu wa Nigeria huko wa gospel wako mbali sana.
oh yeah, Nigeria, hata Kenya.
Kwa sababu yani wao hawafatishi miemuko ya watu.
Hata Kenya pia watu wakujichanganya.
Hata Kenya. Kwa hiyo mimi nawashauri pia hawa wasanii wetu kuna huyu anaitwa Zolavo.
Bravo.
Anasuka suka hivi, anakuwa na nywele hivi zinakaa kichaa kichaa hivi. Wakamshambulia kisa nywele tu. Samson alikuwa na nywele mpaka nyuma huko.
Leo si angeitwa shoga. Kwa hiyo watu wanapenda kucomplicate mambo sana. Mwisho wa siku hawasapoti. Hata huyu anayeongea hajawahi kusubscribe hata channel yake, hata kusapoti tu YouTube yake. Unaona vizuri? Akirekodi nyimbo akisema, anaweza akatangaza anataka kutoa nyimbo mpya, bwana mtumishi wa Mungu mimi nitasupport hata 500,000 au 50,000 yupo. Wao wanajua kutukana, tunakubeza.
Hapana.
Zamani nilikuwa napenda nyimbo zako sana. Hiyo zamani ulitoa sadaka?
Hukutoa.
Hukutoa. Mtu anapambana mziki wake ueleweke vizuri, aende mbali. Wewe unataka kumpangia mpaka cha kuimba. Imba mwenyewe basi. Kwa hiyo watu wa Mungu lazima ifike hatua watu waishi maisha yao. Endelea kuang'ang'ania hivi watu wanasema nini? Ufiki popote. Na katika maisha kwenye kanuni za kufanikiwa, ukieleweka ufanikiwe.
Ukieleweka.
Yeah.
Ukiwa umenyooka.
Yaani kwa mimi hivi ndawachanganya mpaka yani ndawachanganya nazeeka. Ni kuwachanganya tu.
Sawa sawa.
IPM mimi sikuelewi. Uonage zile comment. Huyu jamaa simuelewi kabisa. Yaani hizo zinatakiwa zionekane kwenye maisha yako.
Sikia bwana, hata wanaosali wajinga. Comment hizo.
Hata wanaosali pale wajinga.
Neno la mwisho kwa watu ambao hawajui huduma yako na wanatamani kufika.
Waje tu. Kwanza waje kuchinja mwezi wa 12 tarehe 5.
Mwezi wa 12,
Mwezi wa 12 tarehe 5 tunachinja. Kafara ya mafanikio ya kufunga mwaka na kufungua mwaka.
Kafara kubwa hiyo.
Hiyo ni bonge ya kafara ya mwezi wa 12. Kwa nawaalika Watanzania wote na wasiokuwa Tanzania. Tarehe 5 mwezi wa 12 wafike hapa saa 12 asubuhi. Na nawaalika watoto wangu wa kiroho wote na ambao sio watoto wangu wa kiroho. Wote wanaotaka mafanikio waje Dar es Salaam mwezi wa 12. Na umenikumbusha ndugu mwandishi wa habari, inabidi nifanye press ya kuambia mapema kafara ya mwezi wa 12.
Sawa sawa.
Lakini pia tunaenda Kenya. Mwezi wa 11 tutakuwa Kenya. Tarehe 13 na tarehe 14 nitakuwa nchini Kenya. Mtoto wangu wa kiroho yuko pale Apostle PJM atanipokea pale, anafanya maandalizi ya kutosha. Wakenya wananipenda sana, kwa nakwenda kuwapa neno utajiri, protection na healing, mambo matatu. Naamini Mungu atawafungua na hakuna Mkenya atakayejuta kuhudhuria hiyo kongamano.
Sawa sawa.
Yes.
Asante sana kwa hekima yako mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana. Halo, usiache kufuatilia PTV Tanzania. Moyo wangu ili uweze kupoa na kupumua kwa amani na salama, sehemu ni moja tu, huwa naweka mikono namna hii na iangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania, ulipo tupo na popote ulipo tutakufikia. Shout out. Yep.
This is RayVanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.